Alhamdulillah, alhamdulillahi wahda, alghaniyu amma siwa, almuftaqiru ilayhi kullu ma ada, alladhi ba'atha ila hadhihi al-ummati nabiyya al-huda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa habibina Muhammad alladhi anqadhana min ar-rada wa hamana binuri al-huda wa akhadha yuslihu ahwalana ila akhir al-mada, wa ala alihi wa ashabihi alladhina hazu al-fadaila abadan sarmada. Amma ba'd, ya ayuha al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah wa adami al-kibri ala ibadillah fi biladillah, lianna Allah subhanahu wa ta'ala hadharana 'anil kibri qailan falabi'sa mathwa almutakabbirin. Ndugu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotupa afya njema akatuwezesha kufika hapa kwenye mojawapo kati ya nyumba zake ili kuja kutekeleza wajibu aliotupa. Na tumuombeeni rehma na amani kiongozi wa umma, bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Mola wangu aunyooshe ulimi wangu na nyie akufungueni masikio yenu ya moyo, yasiwe masikio ya kichwani ambayo twaweza sikilizana na tukaachiana wenyewe. Allah ayafungue masikio yenu ya moyo insha Allah. Nina lengo ambalo nililitaja katika Ijumaa iliyopita kwamba khutba hizi pamoja na mambo mengi yaliyopo lazima tuelekezane na kukumbushana na ikibidi kufundishana namna ya kuitekeleza vizuri ibada ya sala, ambayo bila kutumia kificho wala kujaribu kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa au labda kutumia upendeleo, ibada ambayo wengi wa Waislamu hawaijui. Hawajui watu wengi kusali na umri unakwenda. Sasa lazima tusaidiane ili tuokoane, ndio tulivyoelekezwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnasu, masala wama huwa mawqifuha fi lislamiyya wa fi ummati almuhammadiyya. Ndugu Waislam, swala imeelezwa vizuri na mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Shama. Abu Shama ni miongoni mwa walimu waliomsomesha Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Abu Shama amesema, na mimi nakariri maneno yake, yaqulu shaykhuna al-fadhil, walisalati fil islami manzila la ta'diluha ayatu ibadatin ukhra. Sala katika Uislamu inazo daraja, swala ina vyeo ambavyo havikaribiwi kufikiwa na ibada yoyote nyingine. Swala baada ya shahada mbili, hakuna ibada tena yenye daraja na fadhila kuliko ibada ya sala. Na akaeleza daraja zake ni sita. Daraja za sala ni sita, ala ma alaihi Abu Shama. Swala ina daraja sita, ndugu Waislamu. Daraja yake ya kwanza, fahiya imadu din alladhi la yaqumu illa biha. Swala ndo nguzo kubwa ya dini hii, dini ambayo haiwezi kuendelea kama swala ikiwa haisaliwi.
Daraja ya kwanza ya sala, sala ndo nguzo ya dini. Kama dini inahitaji kuishi, ukaipa dini sura ya jengo, jengo hilo nguzo yake ni sala. Abu Shama amemrejea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amesema waziwazi, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sadaka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema sala ndiyo nguzo ya dini, atakayesimamisha sala huyo kasimamisha dini, na atakayeiwacha sala huyo ndiyo mtu aliyeibomoa dini. Dini yetu ya Kiislamu ina watu wanaijenga na kuna watu wanaibomoa. Anayebomoa dini hii sio lazima atoe matusi. Anayebomoa dini hii sio lazima ampinge Mungu waziwazi. Anayebomoa dini hii sio mtu anayemtukana Mtume Muhammad. Anayebomoa dini hii ni anayeacha sala. Kwa hivyo nyumbani kwako na mkeo na wanao, muda wa kuona ndani ya nyumba yako hapasaliwi, ujue nyumba yako ni mojawapo kati ya nyumba zinazoibomoa dini ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu karidhia iwe ndiyo njia yetu ya kuelekea peponi. Hii ndiyo daraja ya kwanza ya sala. Daraja ya pili, fahiya awwalu ma aujabahu Allahu ta'ala min alibadati tawalla ijabuha bimukhatabati Allahu rasulahu lailatal israa min ghairi wasita. Daraja ya pili, swala ndiyo ibada ya kwanza waliowajibishiwa Waislamu. Ummati Muhammad, ibada ya kwanza kupewa ni sala. Kabla ya ibada ya sala hawakuambiwa masahaba wafanye ibada yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka 10 baada ya kupewa utume hakumwambia mtu kufanya kitu, hakumwambia mtu kusali, kulikuwa hakuna zaka, hakuna saumu, bali hakuna hija. Na haya mengi yamefaradhishwa Madina. Huku Maka kulikuwa hakuna ibada iliyotajwa. Ibada na kazi ya Bwana Mtume miaka 10 ilikuwa ni kuwafundisha watu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Watu kwanza wakifundishwa shahada, watu kwanza wakijengwa imani. Ayuha alikhwa, unayetaka kumkataza ili akatazike, unayetaka kumuamrisha ili apokee amri zako, kwanza umtayarishe ya kuamini. Kama hajakuamini, utaamrisha na kukataza na amri zako hazitotekelezwa. Kwa kuwa swala itakuja miaka 10 ya mwanzo Mtume kafundisha kwanza imani, ili swala ikifika waamrishwe watu ambao tayari wamekuwa na imani. Hii ndiyo ibada ya kwanza. Dalili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, khamsu salawatin awwalu ma aujabahu Allahu ta'ala min alibadati sala. Cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikifaradhisha kwa umma huu ni sala kabla ya kitu chochote kingine. Na kufaradhishwa kwake kumekuwa kwa pekee. Ibada zote unazozijua alikuwa anatuma Jibrili kuzileta hapa duniani. Jibrili peleka saum, Jibrili peleka hija, peleka kadha, peleka kadha. Lakini swala ilipohitajiwa ilibidi achukuliwe mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakakabidhiane swala Mtume na Allah mwenyewe. Swala hatumwi mtu, hatumwi malaika. Swala amechukuliwa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akenda kukabidhiwa swala na Mola wake. Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala ummati lailat usriya bi, sala tano nimefaradhishiwa mimi na umma wangu siku nilipopelekwa safari ya Isra. Daraja la tatu la ibada ya sala, fahuwa au fahia akhiru wasiyatin awsa biha Rasulullahi ummatahu inda mufarakati dunya jaala yaqulu wa huwa yalfidhu anfasahu alakhira. Swala ndiyo usia wa mwisho wa Mtume Muhammad.
Bwana Mtume Muhammad wakati anakufa, ibada zote duniani zimeshakuwepo, lakini Mtume alikufa anazungumza sala. Mtume anadaka pumzi za mwisho, zile pumzi zake ambazo zikiisha hizo, basi Mtume hana pumzi tena. Mtume amekufa akisema as-sala as-sala wama malakat aimanukum, na kuhimizeni kusali kusali, tena msali nyinyi na familia zenu. Huu ndio wasia wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakukumbuka kingine kuwaambia mwisho umma wake. Mtume kawakumbusha kusali, wasali wao pamoja na watu wote. Hii ni daraja ya tatu. Daraja ya nne ya sala, fahiya akhiru ma yafkidu fi ddini fa in daat daa dinu kulluhu walqiyamat kad qamat. Swala ndiyo kitu cha mwisho kitakachopotea hapa duniani. Mambo yote yatapotea, itabakia swala. Swala ikishapotea basi na dini itaishia hapo, na kiyama itakuwa tayari kimekushafika. Haiwezekani dunia ikaendelea kama hapaswaliwi. Yaani dunia siku hiyo ikifika pahala hakuna hata mtu mmoja anayeswali, ujue dunia imekwisha na kiyama tayari, kwa sababu ndio jambo la mwisho kwisha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhiru ma yafkidu fi dini sala, wa fi riwaya latanqadhanna ura lislami urwatun urwa fakullama intaqadhat urwatun tashabbatha nnasu billati taliha faawaluhunna naqdhan alhukmu bikitabillah wa akhiruhunna sala. Mtume amesema zitavunjika nguzo zinazoujenga Uislamu, itavunjika nguzo moja baada ya nyingine, na kila ikivunjika nguzo moja tashabbatha nnasu billati taliha, watu watakimbilia kwenda kuivunja inayofuata, wanavunja watu wenyewe. Kila nguzo ikivunjika, watu watakimbilia kuing'oa nguzo nyingine. Mtume akasema fa awwaluhunna naqdhan alhukmu bikitabillah, nguzo ya kwanza itakayovunjika, na wallahi ishavunjika, ni watu kuhukumiana kwa kitabu cha Allah. Hii ishakufa siku nyingi hii. Sasa hivi Qur'ani sio ndio inahukumu hii dunia. Wanadamu wameshakubaliana kwa ulimi wa hali na ulimi wa kinywani, wamekubaliana hivi, hukumu za Allah sasa zisitumike tena duniani, Mungu asiwe mwamuzi wa shida zetu. Sasa wameweka hukumu zao. Dunia inazo hukumu ambazo sio za Allah. Hukumu za Mungu zishavunjika siku nyingi, na usifikiri kwenye nchi zetu tu hizi, kote duniani, nenda utakakokwenda, mpaka kwenye nchi za Kiarabu, hukumu za Allah kwa kiasi kikubwa hazihukumu kitu, wameweka watu hukumu zao. Kwa hiyo la kwanza kufa ni hukumu za Mungu subhana, hizi zimeshawekwa pembeni. Mtume akasema wa akhiruhunna sala, la mwisho litakalokufa ni kusali, la mwisho kuondoka ni sala. Sala ikiondoka intahat al-amr, mambo yashakwisha, tunasubiri kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo daraja ya nne ya sala. La tano na ndiyo la mwisho, la tano na la sita, sala fahiya awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama fa in saluhat salaha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amalihi. Mtume katuambia sala ndilo jambo la kwanza atakalohojiwa mtu na Allah siku ya Kiyama akishasimamishwa kwenye mahakama. Ukifika mbele ya Allah, swali lake la kwanza ni kusali. We bwana, ulisali? Ulisali vipi? Swala yako ilikuwaje? La mwanzo ambalo ndiyo kesi kati yako na Allah siku ya Kiyama, ukishafika mbele yake ni sala. Sasa Mtume amesema kwa kuwa la kwanza kuulizwa ni sala, swala ikikutwa ni nzuri, uliisali vizuri, ulifanya mambo vizuri, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya hivyo. Ikionekana swala yako nzuri, mambo mengine yote hayatizamwi tena, yani mambo yamekwisha. Ugomvi wako na Allah utamalizika siku ya Kiyama ikionekana sala yako tu imekuwa nzuri. Ndiyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam.
Kwa maneno mengine, as-salatu hiya haqibatu amalika, swala ndiyo mkoba wa amali zako. Unapofanya amali, unatoa sadaka, unakwenda haji, unatoa zaka, unafunga Ramadhani, hizi ni bidhaa unataka kwenda nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa bidhaa ukizikusanya, unataka kuzibeba, zinahitaji mkoba. Lazima uwe na mahala pa kubebea. Mkoba wa amali hizi ni swala. Ukifika siku ya Kiyama una mkoba unaitwa sala. Ule mkoba utatizamwa, ukionekana mkoba unang'aa, mkoba hauna madoa, mkoba mzuri, begi halitofunguliwa, ndani hapaangaliwi kitu tena, kwa sababu mkoba wako ni mzuri. Na hapa nitawapa mfano. Ndugu Waislamu, unaonaje ukisafiri, umetoka safari, una siku nyingi haupo kwako, kwa hivyo familia yako wamekukumbuka. Siku unarudi, unaonekana unakuja umebeba suitcase au briefcase nzuri, lile briefcase linapendeza. Basi hawa familia wana matumaini makubwa sana kwa begi hili, ndani zimo kheri kubwa. Pengine kuna makaratasi tu, pengine bali kuna uchafu tu, lakini familia wanaridhishwa na hilo begi ulilobeba. Wanajua bila shaka neema hizi, ili begi limebeba neema. Sharaful makani bil makini, utukufu wa mahala unatokana na nani yuko mahali pale. Madhali begi lako zuri, kila mtu kwenye familia anacheka. Na kwa kuwa mwenyewe unajua hamna kitu, utawaambia wanangu nipumzike kwanza, tutafungua siku nyingine. Kumbe hamna kitu, wanabaki umeridhika na begi. Na begi la amali zako ni swala. Lakini ukirudi kwako umebeba mfuko wa rambo wa karatasi, hata kama umetia dhahabu, ili fuko kuna kitu kweli humu, huyu mzee mwezi mzima hayupo ndo kaja na fuko hili, atakupokelewa itakuwa shida. Wanajua haya matatizo ya mzee wetu, humu hamna lamana, mambo yake tu haya. Kumbe kuna dhahabu bwana. Basi mfuko wa amali zako ni sala. Itengeneze swala vizuri, wallahi amali nyingine hazitohesabiwa. Hii ndiyo daraja ya swala. Ya mwisho, as-sala hiya sila bainaka wa baina rabbik. Swala ndo kiungo, swala ndiyo kiunganisho kinachokuunganisha wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahali penu pa kuzungumza, mahala pa kuwasiliana, pa kuombana, kubembelezana, Allah ameiweka sala. Vile ukija hapa kusali, umekuja kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakusubiri umwambie maneno na yeye atakujibu. Anasubiri umuombe na yeye atakupa. Anasubiri umbembeleze na yeye atakuhurumia. Muungano kati yako mtu na Mola wako ni jambo linaitwa sala. Usiposali umeharibu communicative link kati yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu hakutaki. Hizi ndio daraja za sala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe kwenye sala. Tena atudumishe kwenye sala za jamaa. Atudumishe kusali mpaka saa tunakufa, sie pamoja na familia zetu, lakini zaidi ya yote atuwezeshe kusali inavyotakiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-salata imaduddin وجعلها سببا للفوز بجنات النعيم، وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب المكين والسيد السند المبين سيد الأولين والآخرين وأفضل السابقين واللاحقين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ndugu Waislamu, na wahusieni tena kusali kuanzia Ijumaa ya leo na baada ya khutba ya leo. Asitokee Muislamu yoyote kati yenu anayedharau sala, hata mmoja. Baada ya leo ukiona muda wa sala umefika, usingoje adhana. Kuna wakati adhana inachelewa, wahi kufika msikitini kabla ya adhana, uwe umeingia kwenye wale watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama. Ni watu saba.
Na mmoja katika wao ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake upo msikitini. Idha kharaja min almasjidi la yatamanna illa rujua ila almasjidi, uwe ni mtu ambaye ukitoka msikitini hutamani ila unatamani kurudi msikitini. Msikitini iwe ndo nyumba ya kukimbilia. Baada ya Ijumaa ya leo asikose mtu swala, akiwacha swala atakufa kafiri. Ukiwa husali utakufa kafiri. Tariku salati mamkutu wala ghairi lislami yamutu, anayekuwa hasali analaaniwa na siku ya kufa atakufa kafiri. Ili tusife makafiri, swala idumishwe kuanzia leo, kila mmoja asali tena kwa wakati na tena asali vizuri, na muomba Allah atuwezeshe kuyafanya hayo. Mwisho wa khutba hii, ibada ina mambo mawili ndugu Waislamu. Kila ibada ukifanya yako mambo mawili ndani ya ibada hiyo. La kwanza ni ile ibada kutimia, itmamuha ni kuitimiza ile ibada ukawa hudaiwi tena. Yani kama ni swala umesali, umetimiza sharti, umetimiza nguzo, umetimiza kila kitu, sasa swala yako imetimia na Allah hakudai tena swala hiyo. Hili ni jambo la kwanza katika ibada. La pili ni kulipwa. Baada ya ibada kutimia, la pili ni kwamba sasa ulipwe. Wanaoabudu ambao ndio sisi, wako ambao wanakosa yote yote mawili, yani anaabudu ile ibada haikutimia, yani swala wenyewe haifai, kwa hivyo haitakiwi, na madhali haifai hailipwi. Yani unakosa baada swala yenyewe na kulipwa hupewi. Pana watu tuko kwenye eneo hili na wallahi ndiyo wengi. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Lakini kuna wengine wanapata moja tu, wanapata lile la ibada kutimia, yani ibada imetimia lakini hulipwi. Wako watu ibada imetimia na Allah hakulipi, na umu wamo, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Na kuna wengine wachache ambao wakiabudu yote mawili wanapata, ibada imetimia na kulipwa wanalipwa. Mwenyezi Mungu atufanye katika wao. Unaweza kuona ajabu, itakuwa kuwaje ibada imetimia na nsilipwe? Naam, ibada izatimia na usilipwe. Tuchukue hii hii ya sala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minuna. Manil mu'minun? Alladhina hum fi salatihim khashi'una. Sikilizeni vizuri maneno ya Allah haya. Anasema kwa hakika wamefaulu watu wenye imani. Waislamu wameshafaulu, lakini sio kila Muislamu. Waliofaulu wana sifa sita. Hii moja ya kwanza ndo haja yangu. Allah anasema alladhina hum fi salatihim khashi'una, ni wale ambao wakisali wananyenyekea. Yageuze haya maneno upande wa pili. Kumbe Waislamu waliofaulu ni wale ambao wanasali kwa unyenyekevu. Mafuhumu mukhalafa, anayesali na akawa hana unyenyekevu amefeli. Maana aliyefaulu ni anayesali na huku ananyenyekea. Upande wa pili, anayesali na hana unyenyekevu, akili yako ishanielewa, huyu kafeli huyu. Ukiona unasali na hunyenyekei, sala yako basi imetimia, lakini umefeli. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa tabu, illa tabu. Wa fi riwayati sahiha almarwiya rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahar. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema huenda mtu mwenye kusimama kusali akawa, mtume huyu anasema huenda aliyesali hana chochote alichopata isipokuwa amepata tabu tu ya kusimama, au kama kasimama usiku, matunda ya kisimamo chake ni kukesha tu macho, lakini Allah hakumlipa kitu. Huyu mtu kasali huyu, na mtume anasema hakulipwa kitu, maana yake sala yake imetimia. Ndio maana mtume kamwita amesali. Akaendelea, wa rubba saim laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, na inawezekana mfungaji Kweli kafunga, lakini hakulipwa kitu, ameambulia njaa pamoja na kiu. Maana yake nini? Unaweza ukaabudu ibada ikatimia, lakini Allah asikulipe. Hapa kwenye sala, eneo la kwanza la kulipwa ni kuwa wanyenyekevu katika sala. Unyenyekevu ni nini? Ndiyo jambo namalizia khutba hii. Ndugu Muislamu, unyenyekevu ni mambo matatu. Ukiambiwa nyenyekea kwenye sala, maana yake umeambiwa ufanye mambo matatu, yachukue kuanzia leo. Likipungua hata moja, wewe si mnyenyekevu kwenye sala na swala yako hailipwi. La kwanza, iskanu aljawarih. Iskanu aljawarihi, la kwanza ni kuvituliza viungo. Anayesali asali akiwa katulia, katulia kabisa, hakuna mitikisiko ya mikono wala kichwa, katulia, kwa sababu mbele yake anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Avute mtu hisia kama mbele yake angekuwa amesimama rais wa nchi, mkuu wa nchi, angesimamaje mbele ya mkuu wa nchi? Angesimama vizuri kwa utulivu. Sasa ukisali mbele yako hakuna mkuu wa nchi, mbele yako yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iskanu aljawarih. Tunashuhudia kwenye sala humu, kuna mtu toka sala inaanza wallahi mpaka inakwisha, kazi yake ni kujikuna tu, tena kujikuna kwenye sala. Akiwa nje ya sala maradhi ya kujikuna huyaoni. Huko nje mnatia story, mnacheka, hajikuni. Akisimama hapa, kila mahala mwilini panamuasha, mpaka sehemu za aibu kushika pia zinamuasha. Yuko mbele ya Allah, mtu anajikuna sehemu za aibu. Ajabu mambo haya. Iskanu aljawarih, unyenyekevu kwanza ni kutuliza viungo. Na kuna wengine katika huko kutulia, ajabu kubwa sana tunaiona, na hapa Mtoro ipo hapa, pana watu wazima kabisa, na utawajua kama wazima mkiwa nje ya swala, lakini wallahi tukiingia kwenye sala wana vikohoa watu, yani wanakohoa watu kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho. Utavisikia vikohoa mpaka utashangaa, huyu anaumwa kuanzia lini kifua hichi? Sasa hivi mnaona hali yenu, yani mmetulia, hakuna anayesikika hapa, mnanisikiliza mimi tu, na mie nafanya kazi ya kumwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndo mnatakiwa kuwa katika sala, lakini tumejua hivyo vikohoo, tumevijua hivyo. Kuna wengi wenu vikohoo huwa vinaitwa tanbihul ghafilina, yani kikohoo unamuhimiza imamu, bwana umezidisha. Imamu kasimama, unaona mbona harukuu, itakuwaje? Ushachoka. Sasa kikohoo kinaanza, yani wewe unageuka imamu, imamu awe imamu. Mchezo wa namna hii ujue kama ushafeli. Iskanul jawarih. Jambo la pili katika unyenyekevu, ihdharul qalbi, ni kuleta moyo kwenye ibada. Viungo vikishatulia na moyo wako uwe hapa hapa. Usiwe umesimama kwenye sala alafu unafikiri mambo hata ungeulizwa ungeshindwa kuyaeleza. Unafikiri mambo ya mbali mno. Ah, mwaka jana bwana mimi nimeposa nikakataliwa, sijui nikajaribu. Unafikiria posa kwenye sala, yani unasali unawaza posa. Haiwezekani. Ukisali usifikirie mwanamke, usifikirie mtoto, usifikiri chochote, wewe mfikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihdharu alqalbi, ili ni jambo la pili, kuunda unyenyekevu. Jambo la tatu na ndo la mwisho, tadabburu aladhkari walqiraati. Lazima anayesali azingatie visomo vyake na dhikri anazotoa. Kila ukisoma moyo, hata kama hujui tafsiri, lakini ujue saa hizi hapa mimi namsabihi Mola wangu. Nikisema Allahu Akbaru hapa ninamtukuza Mola wangu. Hapa ndio nasoma Suratul Fatiha. Sura hii kama nisipoisoma hii vizuri, kuzingatia visomo na dhikri. Mambo matatu ndio unyenyekevu. Kwanza, kutuliza mwili. Pili, kuzingatia visomo na dhikri. Na tatu, kuleta moyo katika sala. Ukifanya hayo umeingia moja kwa moja kwenye aya kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Leo tuanzie hapa. Jambo la kuondoka nalo hapa, ujue ibada yako ya sala Inaweza ikatimia na ukalipwa, na inaweza ikatimia na usilipwe, na inaweza isitimie na usilipwe. Mtaji wa kwanza wa kupata yote ni unyenyekevu. Ondoka na kanuni za unyenyekevu. Tutakutana Ijumaa ijayo kuanza moja kwa moja kwenye tahara zinawekwa vipi. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kila la kheri. Ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma salatan taftahu lana biha abwab ar-ridha wat-taysir wa taghluqu biha 'anna abwab ash-sharri wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma rabbana, Allahumma rabbana waffiqna lit-ta'ati ya rabbana waffiqna lit-ta'a وحببنا في صلاة الجماعة. اللهم حببنا في صلاة الجماعة. اللهم حببنا في صلاة الجماعة. اللهم ارزقنا القناعة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واجعلنا يا مولانا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء برحمتك يا أرحم الراحمين وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.